Kama mwana mpotevu na tapatapa njiani ya Nuhu, mwachie Nuhu, yamenifika jamani. Unaona inaendelea hivyo. Akangulwa kuchagua muathirika ni mivisilani nilichagua sando nimeamini. Hiyo ni singeli. Alafu mapigo ya Bongo Flava ipo hivi. Mwenzenu nikaja namba moja nikajieleza mindo naiswa soja, fanya mpango na kungoja, yani tabasamu kakioja. Unaona hiyo ni Bongo Flava, lakini hip hop yake ipo hivi. Niliulizwa Brazzaville West unabana pua, sasa imekwaje mpaka ukamua kufanya rap? Kwanza nilishukuru kupata swali rahisi kwa Mungu, siwezi kufuru Brazzaville.
Kwa hiyo hizi kodi ni za Marioo.
Amna, sio za Marioo. Ni dressing style ya Marioo, ndo ana dress hivi hivi.
Inaonekana unamkubali sana Marioo.
Of course namkubali sana na nyimbo zake nazipenda sana. Ukija kuangalia Marioo ni kidogo ni msanii ambaye namfuatilia sana.
Unamfuatilia sana.
Sana.
Na nyimbo gani ambayo Marioo ameitoa ambayo wewe unaikubali sana na hata ukiwaga ghetto, ukiwaga unaoga, unakuwa unaiimba hiyo nyimbo?
Of course nyimbo ni nyingi sana, ila wimbo wa Wow na Piskali aliofanya na Bitu, na B Classic wa Kenya ndo nazikubali sana.
Hizo ngoma mbili.
Nazikubali sana.
Inaonekana jamani mzee wa watoto sana.
Of course watoto nawapenda sana.
Maana hizo nyimbo za Wo afu na hiyo si Piskali hizo. Inamaanisha kwamba ni mtoto wa Piskali.
Amna, sio mtoto wa Piskali, ila in short anapenda sana kuwasifia watoto wakali Marioo. Anapenda sana.
Na wewe pia unawapenda watoto wazuri.
Ndio nawapenda, ndio nawapenda sana.
Alafu nyewe wanachuo nyewe mnapenda sana kutembea na watoto wazuri.
Amna, sio kwamba tunapenda. Unakuta mwingine labda ni kwa ajili ya kazi. Unaweza kukuta labda unatembea na mtoto mzuri labda, ila wewe haupo naye kwenye mahusiano. Labda anakusaidia kusambaza kazi, labda ni unamtumia kama promoter labda. Ndio inakuaga hivyo.
Hebu tuanze sasa kujua kwamba wewe umetokea wapi kwanza.
Mimi nyumbani mkoani Kagera, ila sasa hivi nipo Dodoma kwa ajili ya masomo.
Kagera kubwa mzee.
Kagera, Karagwe, Rombaizi, kijijini ndani ndani Kanoni huko kabisa yani ndo.
Wewe ni mtoto we ni mtoto wa ngapi katika familia?
Katika familia yetu mimi ni mtoto wa pili ambaye ni wa kwanza dada yangu, wa mwisho dada yangu, kwa mimi ni mtoto wa kiume na mtoto wa pili.
Na upo hapa chuo kwa ajili ya kusoma.
Ndio nipo chuo kwa ajili ya kusoma.
Huu ni mwaka wa ngapi?
Ni mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza ndio.
Sasa mzee, unawezaje ku maintain maisha na kusoma mzee?
Maisha gani?
Si unasoma?
Ndio nasoma.
Sasa unawezaje huku unaimba na huku unasoma?
Swala la kuimba na kusoma hilo nilikuwa naulizwa sana mpaka kwenye hizi vituo vya redio mkoani Kagera, nilikuwa naulizwa tangu, unajua mimi nilianza kuimba zamani sana. Nilianza mimi kufanya mziki nikiwa kidato cha 4. Yaani kidato cha 4 ndio nimeanza kurekodi kazi yangu ya kwanza, nakumbuka nilikuwa form 4. Mpaka kila mtu akawa anajiuliza unawezaje kufanya mziki na kufanya na kusoma shule at the same time. Ila nikamwambiaje, mimi huwa sio mshabiki sana wa mpira. Kwa hiyo ule muda ambao wenzangu wanaendaga kucheza mpira kwamba ni kipindi cha michezo cha wanafunzi, mimi naendaga chemba kwa ajili ya kupangilia sauti na kufanya mambo mengine. Kwa hiyo hata huku chuo vile vile. Weekend ambao labda nakuta sina assignment, sina vitu vingine, nakaa chini na unajua muziki, kuandika muziki ni kidogo inatumia akili na ni kazi zaidi, unaona. Kwa hiyo ikifika weekend labda naona sina assignment, sina kazi yoyote ile, mimi muda ulio free ndo naandika wimbo. Muda ambao sio free naenda kwa ajili ya masomo.
Okay. Na mpaka hivi sasa umeshatoa ngoma ngapi?
Mpaka sasa hivi nyimbo ambazo zimefanywa production kabisa zipo online zimeachiwa ni nyimbo 5.
Nyimbo 5.
Nyimbo 5 mpaka sasa hivi zimeachiwa, ikiwa hip hop moja, 3 za Bongo Flava na moja singeli ambayo nimeachia juzi.
Bongo Flava, hip hop na singeli. Mtu huyo mmoja.
Moja kichwa kimoja, brother.
Unawezaje kuimba nyimbo hizi aina tatu?
Mimi ninaweza kuimba wimbo wa aina yoyote ile. Yaani mimi ukiniwekea beat hapo, beat kuchukua kalamu kuandika mistari ni dakika tu, unaona. Kwa mimi wimbo wa aina yoyote ile mpaka reggae nishaanzaga kufanya mimi reggae.
Reggae.
Reggae kabisa, miziki ya kina kwa mfano kama mziki wa Nyashinski nishawaza kuufanya, mziki anaufanya. Nishawaza lakini pia kufanya miziki ya kina Lucky Dube, unaona. Napenda sana ni yale mapigo yao napenda sana. Kwa hiyo Hamna kabisa, ni kweli, kwa sababu mimi nikishapata biti fulani, yani biti nikilisikilizia tu tayari mistari inakuja pale pale.
Mwanangu kweli mwanangu hauna nifesha.